Mambo vipi mdau wa Hot Chamber, natumai unaendelea poa kabisa na nikukaribishe kwa wakati mwingine na YouTube channel yako ambayo huwa tunakupa habari kadha wa kadha kwa lengo la kukuburudisha ama kukufahamisha matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yana trend huko mtandaoni, zaidi tukiangazia upande ule wa burudani. Of course mambo ni mengi kama vile ambavyo mambo yalivyokuwa mengi upande wako weekend, maana weekend ikianzaga tu kuna watu ambao wanakosaga hata ule muda wa kupumzika kwa sababu wanakuwa na maratiba chungu nzima ikiwemo ya out humo humo ndani, na ndivyo ilivyokuwa hata kwa mastaa wetu. Weekend hii hapa kuna mambo kadha wa kadha ambayo yametokea, mojawapo ni kumuhusu Hamisa Mobeto pamoja na Zuchu, na hiyo ni moja kati ya story ambayo imenifanya mimi nisogee hapa kukujuza kile ambacho kimetokea kati ya wawili hawa ambao kuna wengine wanafikiria kama ni mahasim, lakini ukweli ni kwamba Zuchu pamoja na Hamisa Mobeto hawajawahi hata kugombana, kwa sababu ni watu ambao of course, yani si kwamba walishawahi kukorofishana kwa namna yoyote ama walishawahi kukwazana, kwa sababu kipindi ambacho Hamisa Mobeto yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, wala Zuchu hatukuwa tukimwaza wala hatukuwa tukimfahamu katika ulimwengu huu wa Bongo Flava, licha ya kwamba kwa wale ambao walikuwa wakimfuatilia binti Zuchu walikuwa wanamuona huko mtandaoni ni mtu ambaye anaimbaimba tu, lakini ilikuwa yani haieleweki eleweki ni lini atakuja kuwa Zuchu huyu ambaye tuko naye sasa hivi ama tunamfahamu hivi sasa hivi. Kwa hiyo bifu lipo tu kule kwa Zari pamoja na Hamisa Mobeto, hata kwa Tanasha hana bifu kabisa na huyu. Sema ndo hivyo, wale wote ambao wameshawahi kudate na Diamond Platnumz, watu wengi sana wanawahesabia ni kama mahasimu hivi, yani wanaonaga kama da, yani unaona kama huyu mtu mimi kanichukulia mtu wangu wakati aka, unaelewa. Sasa ndivyo ilivyo, hata siku moja ukisikia tu Hamisa Mobeto na Zuchu papo uso kwa uso, lazima utajiuliza ni kitu gani ambacho kitatokea hapo. Je, reaction zao zitakuwaje? Kwa sababu Hamisa Mobeto inasadikika kwamba leo kesho anampenda Diamond Platnumz, na alitamani hii nafasi aliyokuwa nayo Zuchu pengine angekuwa nayo yeye Hamisa Mobeto. Alitamani siku moja awe addressed kabisa public, yani kwamba kila mmoja awe anajua kabisa kwamba Hamisa Mobeto ana date na Diamond Platnumz, ukiachana vile ambavyo yeye mahusiano yake yalikuwa ya kufichwa fichwa, unaelewa? Yani kile kitu alikuwa anakichukia, alikuwa anatamani siku moja kila mmoja aweze kujua kwamba yeye ana date na Diamond, familia iweze kumkubali nini. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba anakuwa na ile hali fulani hivi ya kinyongo hata kuwaona hawa wengine ambao wanakuwa wanapata hiyo nafasi, alafu yeye kujitoa kote kule kuonyesha upendo wake kote kule, ameambulia ndo vile mtoto, na mwisho wa siku mpaka leo hii mtoto bado hatambuliki kwenye ile familia, anaambiwa kwamba ukoo ulazimishwi, mara ukoo umejaa na vitu vingine kama hivyo. Sasa jambo ambalo limetokea bana ni kule nchini Nigeria. Unafahamu weekend hii hapa Zuchu alikuwa na performance kule, alikuwa na performing kule Lagos, Nigeria, and alikuwa akiperform katika usiku ule wa tuzo za African, za Sound of Africa. Of course ulikuwa ni usiku ambao hata Hamisa Mobeto pia alialikwa. Ulikuwa ni usiku wa kuamkia Jumapili. Baada mimi picha lilipoanzia ni pale ambapo katika posti ile ya Hamisa Mobeto niliona location yake inasoma Lagos, Nigeria. Alafu baadaye nikamwona tena Zuchu ameposti tena akiwa kama na rekodi hivi studio, sio ndio alikuwa ni mazoezi, la location yake pia ilikuwa inasoma Lagos, Nigeria. Sasa nikawa najiuliza kwamba haya mambo yanakuwaje kuwaje? Je, wanaenda sehemu moja ama ni kitu gani kita happen? Lakini baadaye nikaja kugundua kwamba wawili hao walienda sehemu moja. Je, baada ya kwenda sehemu moja, baada ya kuwa wote kwenye event moja, nini kilitokea? Sauti unayoisikia ni ya Maria Joseph na niko hapa msikilizaji, ama wewe mdau wa Hot Chamber, kukufahamisha kile ambacho kimetokea mara tu baada ya Zuchu pamoja na huyu Hamisa Mobeto kukutana huko Nigeria, ama wote kujikuta wapo katika show moja. Na bila shaka kila mmoja alijua kama huu mwaliko ni wetu sote. Unafahamu kuna event nyingine mtu unaweza ukagairisha kwa sababu hasimu wako yupo, ama kuna mtu tu ambaye hautaki kabisa kukutana naye katika mazingira yoyote, yani umekuwa ukimkwepa. Lakini kuna event nyingine kuzikanseli huwa ni shughuli, kwa sababu unaangalia kwanza hata ule mkwanja wake na nini. Bora hata ingekuwa mmealikwa kwenye party, yani kwamba kwenye party unajua kuna uwezo hata wa kucancel na kusema ngoja niendelee na ratiba zangu kwa sababu naenda tu, kwanza siingizi chochote, unaelewa? Na ndio maana hata kwenye party za Bongo ukimwona Hamisa Mobeto amealikwa sehemu ambayo Zuchu yupo, ama sehemu ambayo wakina Esma ama familia ya Mama Dangote ipo, unaona kabisa Hamisa haendi, ama wale ile familia ya kule Diamond Platnumz hawaendi, unaelewa? Yani kitu kama iko hipo. Mfano Kuna event juzi kati hapa Bongo iliweza kutokea, alafu wote wakaweza kualikwa. Mfano kwenye ile birthday party ya nani? Ya Haji Manara, Hamisa Mobeto alialikwa, Zuchu alialikwa, lakini Zuchu hakuweza kutokea pale. Unaona, yani kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea, lakini katika event hiyo huko Zuchu akasema liwalo na liwe, mimi naenda na litakalo kuwako na litokee tu. Lakini kwa bahati mbaya wawili hawa hata hawakuonekana, yani wako pamoja, kwa maana kwamba tele kusalimiana kwamba wote tumetoka Bongo, Unafahamu ile kwamba unaenda nchi ya ugeni sawa, lakini yupo mwenyeji wako ambaye kidogo mnaweza mkaongea lugha moja, kidogo inakuwa ni furaha hata kama ulikuwa haujui kama mnaenda wote. Lakini kwa Hamisa Mobeto na Zuchu imekuwa ni kitu cha tofauti, licha ya kwamba walikuwa wanajua atakutana huko, kwa sababu lazima mtu uulize kwamba kwenye hiyo show atakuwa nani na nani, lazima ujue kila kitu, lakini wamechuniana kama hawajuani. Kule Zuchu aliendelea na mambo yake, alikuwa tu na timu yake, wale madancers wake na nini, lakini huku kwa upande wa Hamisa Mobeto naye alikuwa bana pamoja na marafiki zake wengine ambao walikutana nao huko Nigeria. Unaona, yani marafiki, unajua Hamisa Mobeto bana sasa hivi yani ni mtu fulani vipo katika level fulani hivi. Yani hakuna nchi ambayo atakayoienda afu kusiwe na marafiki, unaelewa? Jina lake tayari limeshapaishwa na Rick Ross. Kwa hiyo ana marafiki hata kule pia alionekana akiengage na marafiki zake wa kule Nigeria. Kwa hiyo hata ule muda wa kuwa bana eti karibu na Zuchu, kisa ni kwamba tu ni Bongo, tumetoka wote Bongo nini, kama Bongo tu hatusalimiani, hatujawahi kuonana, hatujawahi kuwa pamoja, inakuwaje katika nchi ya ugeni jamani? Si utakuwa ni unafiki. Lakini kwa vyovyote vile, hata kama hawana ugomvi, kuna namna fulani hivi, kuna watu, kuna kipindi ilikuwa na ile issue ya Hamisa Mobeto bana, yule mtoto wake kutopewa kipaumbele kule na Diamond Platnumz na nini, ama Diamond alivyoonekana naye kumchunia, watu wakawa wanamsingizia Zuchu na kumwambia Zuchu huenda ndiye ambaye anamwambia Diamond Platnumz hapana hapana, yani bora hata udili na watoto hao wengine, lakini huyu mtoto mimi simtaki ama simuelewi ama nini. Kwa wengine walikuwa wanasema kwamba Diamond Platnumz anabanwa zaidi na Zuchu. Mbona kipindi ambacho hakuwa na Zuchu huyu mtoto alikuwa anamuishi, anaenda pale nyumbani kwa Diamond Platnumz nini, yani vitu vingi sana vilikuwa vinatokea. Lakini mara baada ya Zuchu kuwa kwenye mahusiano na huyu Diamond, utamwona mtoto wa Hamisa haendi tena pale, Diamond hampi kipaumbele nini. Kwa huenda kile kitu kilikuwa kinamuumiza zaidi hata yeye Hamisa Mobeto, na kuona kwamba Zuchu ndiye ambaye anamzibia riziki na mambo mengine kama hayo. Lakini na wivu tu mwingine, hata kama Hamisa Mobeto amesha move on, yupo kwenye mahusiano na watu wengine, lakini kuna vitu ambavyo pengine bado vinamuumiza moyo, bado vinamsakama. Kwa vyovyote vile akimwangalia Zuchu anaona kama ni wale wale tu wote wa familia Diamond Platnumz ambao mimi sitaki hata kuwaona, yani sitaki hata kuwasikia. Kwa inakuwa ni ngumu kweli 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 kuwa nao karibu kwa namna yoyote ile. Na ndio maana hata mara baada ya kukutana hawa wawili kule, Zuchu alienda kama ni yani alienda kuperform, alialikwa kwa ajili ya performance, lakini huyu Hamisa Mobeto alialikwa kama ni kama mgeni rasmi kabisa, yule ambaye anatangaza tuzo hii inaenda kwa mtu fulani, unaona, yani kwamba anatangaza wale washindi ambao wameshinda kwenye zile tuzo. Hamisa Mobeto huyo, can you imagine? Bana, kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyokuwa hayo jamani, jamani, jamani. Kwa hiyo wawili hawa hawakuweza kabisa kuonana, yani walichuniana kindaki. Yani umeona Zuchu yuko sehemu nyingine, Hamisa Mobeto japokuwa ukumbi ni mmoja, show imefanyika sehemu moja, yani wote wapo humo ndani, lakini kila mmoja yuko na 50 zake. Ndio ujue kwamba jamani, ni ngumu sana, yani ni ngumu hata kama hauja kumkosea mtu, lakini kile kitondo tu cha yeye kuwa kwenye mahusiano na ex boyfriend wao, kuna wengine tayari wanaweka uadui, wanaona kama sijui ni nini. Yani kuna maisha fulani hivi ambayo watu wanayaishi. Ni vile tu yani si watu mpaka sasa hivi hawaelewi ni kwa nini Tanasha Donna yupo na urafiki na Hamisa Mobeto, wanaona kama ni unafiki fulani hivi, kwa sababu kwa nini Hamisa ashindwe kuwa na wengine hawa aweze kuwa na nani, na Tanasha Donna, ama pengine alikuwa anamtumia Tanasha Donna kumtumia Tanasha Donna kwa maana kwamba Tanasha Donna amsaidie Hamisa kuipaza sauti yake hata kwa Diamond kwamba unavyomchukulia Naseeb Junior kama mtoto wako, basi mchukulie pia hata huyu Dylan pia kama ni mtoto wako. Lakini ndo hivyo mambo yakashindikana. Haya, Hamisa Mobeto na Zuchu wamekutana, lakini ndo hivyo wamechuniana. Je, ilikuwa ni rahisi wao kuengage kama huku Bongo tu hatujawahi kuwaona pamoja? Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.